Subscribe Mwananchi Digital.
Baraza Kuu la Chama cha Wananchi CUF limemchagua Haroub Mohamed Shamsi kuwa katibu mkuu wa chama hicho, ambapo anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Khalifa Suleman Khalifa. Akizungumza na wanahabari leo Julai 2 mwaka 2020, mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahimu Lipumba amesema uchaguzi huo umefanyika kwa mujibu wa katiba ya chama ya mwaka 1992 na kufanyiwa marekebisho ya mwaka 2019. Aidha, baraza hilo limeazimia kusimamisha wagombea katika nafasi zote za ubunge, uwakilishi, udiwani na nafasi ya urais wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu.
Taifa na kufikia maazimio yafuatayo. Baraza Kuu limemchagua Mheshimiwa Haroub Mohamed Shamsi kuwa katibu mkuu wa chama kama katiba ya chama ya mwaka 1992 na mabadiliko yake yaliyofanyika mwaka 2019 yanavyoeleza katika ibara ya 96(1) kuwa kutakuwa na katibu mkuu wa chama ambaye atachaguliwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Mheshimiwa Haroub ambaye tunaye hapa amechukua nafasi iliyokuwa wazi ya katibu mkuu wa chama baada ya kifo cha aliyekuwa katibu mkuu Mheshimiwa Khalifa Suleman Khalifa aliyefariki hapo tarehe 30 Machi 2020 na kuzikwa tarehe 31 Machi 2020. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Ubunge na urais katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020. Baraza Kuu limepokea taarifa ya maandalizi ya ilani ya uchaguzi ya chama na kuunda kamati ya watu 6 kupitia ilani hiyo na kuiwasilisha toleo la mwisho katika kikao kijacho cha Baraza Kuu. Baraza Kuu limeazimia kuweka wagombea udiwani katika kata zote za Tanzania bara na wadi zote za Zanzibar, wagombea uwakilishi majimbo yote ya Zanzibar, wagombea ubunge majimbo yote ya bara na Zanzibar, na kuweka mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Baraza Kuu limeiagiza kamati tendaji kushirikiana na maafisa wa CAG katika kufuatilia mapungufu yaliyoonekana kwenye ripoti za ukaguzi yaliyosababishwa na kukosa mashirikiano toka kwa aliyekuwa afisa masuhuli wa kipindi hicho Seif Sharifu Hamadi ambaye sasa amehamia ACT. Kuhusu ajenda ya fedha, Baraza Kuu limeagiza kamati tendaji kusimamia vyema kanuni za fedha na kuhakikisha kwamba fedha zetu zinatumika vizuri na hasa katika kipindi hiki tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Baraza Kuu limeongeza muda wa kuchukua na kurudisha fomu za kugombea udiwani, uwakilishi, ubunge na urais wa Jamhuri ya Muungano na Zanzibar kutoka tarehe 4 Julai hadi tarehe 17 Julai mwaka 2020. Baraza Kuu limesikitishwa na hali ya ustawi wa jamii kuporomoka katika kipindi cha miaka michache iliyopita na kuibuka kwa utamaduni wa serikali kuu kuidharau na kuipuuza mihimili mingine ya dola.
Subscribe Mwananchi Digital.